وقسم بحكمته العباد فأسعد وأشقى، وجعل للسعادة أسبابا فسلكها من كان أتقى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، مالك الرقاب كلها رقا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل البشر خلقا وخلقا. أما بعد، فإني أصحبكم وأخربكم بكل صحب وقديم بكلمة آخرها بركة وأوسطها رحمة وأولها أمان، كلمة يعرف قدرها وفضلها كل من في قلبه إيمان، كلمة تزيد الإيمان وتجعل المحبة أن تدوم بين الإخوان، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu Habibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, cha kwanza mimi wallahi sina hadhi ya kusimama kuelezea ninachotaka kuelezea, kwani mimi si chochote katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni mfuataji tu anayemfuata mtume, na mmoja ambao kwamba anajivunia kuwa katika umma ambao kiongozi wake hana mfano wote katika manabii wala mitume, umma ambao mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala amemuinua daraja ambao hajainua mtume yote. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sisi hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Alibaratu takhtalif, hii ibara inatofautiana na kwamba mtume hajatumwa ili awe rehma peke yake, la, si kwa waislamu peke yake, hapana. Rahmatan lilalamin ni rahma kwa walimwengu wote. Yaani kama kuna mtu anapumua, kiumbe ambayo inavuta pumzi, farasulullahi sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwake. Na mtu akiondoka duniani hali ya kuwa hajamfuata Mtume Muhammad wala hajamtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fannaru mathwa, anaenda motoni wala hakuna shaka. Na mwenye anatia shaka katika hilo atakuwa anapinga aya ya Qur'an, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannama khalidina fiha abada, wanakaa humo milele. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuletea uongofu, akatufundisha dini, na masahaba walipoipokea ile dini wakaishikilia, sio kwa majina bali kwa vitendo. Ni tofauti sana na vile ambavyo kwamba viko na wako watu saa hizi, vile watu ambao kwamba wameshikilia dini. Si kwamba imani yetu na imani yao ni sawa, la. Si kwamba wale walikuwa ni malaika, la. Walikuwa ni basharu mithluna, ni viumbe kama sisi, ni wanadamu kama sisi, lakini tumetofautiana na nini? Wao walikuwa ni wakweli, wanafanya ukweli baina yao na Allah, baina yao na mtume, lakini sisi ni warongo, si wakweli wa hakika. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki wanamdanganya Allah na Allah anawalipa malipo ya yale uongo. Anawataja sifa zao Allah wanafiki katika sura mbili kwa uzuri, kwa uwazi, mpaka wanafiki walikuwa wanaogopa jina zao zitajwe. Kwa nini? Allah anasema idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kwa sala wanasimama hali ya kuwa wao ni wavivu. Unamkuta mtu amesimama kwenye sala hivi kana kwamba yeye hasimami mbele ya Rabbil Alamin. Hata mzazi wako, hata mwalimu wako, hata mtu unayemheshimu huwezi ukasimama hivi mbele yake, wallahi hauwezi. Lakini ni sifa nani? Wanafiki. Sifa ya pili, la yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Allah isipokuwa kidogo sana, kwa uchache sana. Ndio maana swala ikiisha, imama akisema asalamu alaikum, utafikiria ndani ya msikiti zimepigwa tear gas, kila mtu mbio. Hawataki kumtaja Allah. Wanakimbiza nini? Tijaratuhum, ashghaluhum, auladuhum, wanakimbiza watoto wao, labda shughuli za watoto, shughuli za nafsi zao, shughuli za biashara yao. Lakini nawapa mfano mmoja ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an katika suratul A'raf.
Allah anatuambia wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat albahr idh ya'duna fi sabt, waulizeni Mayahudi habari ya wale watu waliokuwa wanaishi kando ya mji ambao kwamba ilikuwa kando ya bahari. Hao watu walivunja heshima ya siku ya Jumamosi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia msivue, nyinyi kazi yenu ni kuvua samaki. Siku ya Jumamosi msivue samaki, fanyeni ibada peke yake na mpumzike. Siku sita fanyeni kazi, endeni watoto wenu, endeni biashara zenu. Ikifika siku ya saba, sitaki kumwona mtu anakaribia bahari, sitaki kumwona mtu anavua. Watu katika hao walitii na miongoni mwao waliasi. Kwa nini waliasi? Allah anasema aliwapa mtihani, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shurraa wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Aliwapa mtihani siku ambayo kwamba ni siku zao za kazi, siku ambayo kwamba ni siku zao za kuvua samaki walikuwa hawaji, na siku ya Jumamosi samaki walikuwa wanakuja mpaka nje ya bahari, na Allah amewaambia wasivue. Na hii mfano iko kwetu pia sisi, wakati ambao kwamba unasikia adhana inaadhiniwa, saa hizo ndo customer wanakuwa wengi, saa hizo ndo biashara inashika vizuri, saa hizo ndo mtu ambao kwamba ulikuwa unamdai anakuambia njoo nikupe. Kwa sababu gani? Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Hivyo ndio Allah anawapa mtihani kwa ule ufasiki waliokuwa wanafanya. Basi wale watu waliasi Allah, wakaweka nyavu zao siku ya Ijumaa, wakapumzika siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili wanaenda kutoa nyavu zao, alafu wanasema sisi hatujafanya kazi siku ya Jumamosi. Ujanja na kutaka kumdanganya Allah. Lakini Allah ni nani? Allah anajua hata unachokifikiria kwenye kalbi kabla ya kukifanya. Allamun bima fi sudur, ni mjuzi ya yale ambayo kwamba yako ndani ya moyo waja. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, Allah anajua khiana ya macho, hata ile unamwambia mwenzako hivi kwa macho, Allah anajua, na anajua yale ambayo kwamba mmeyaficha ndani ya kalbi zenu. Hamwezi kumdanganya Allah. Allah aliwapa adhabu kali sana kwa sababu ya ile ujanja wao, lakini kulikuwa na umma miongoni mwa wale watu wa Jumamosi walikuwa wametii, wanaenda kuambia wale watu, idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Watu wakienda kuwalingania na kuambia msifanye kazi hiyo siku, Allah amesema tupumzike, nyinyi kwa nini mnafanya kazi? Kulikuwa na watu wanaambia, nyinyi mbona mnaenda kuambia wale watu hivyo? Mbona nyinyi mnaenda kuwaonya watu? Mbona nyinyi mnaenda? Watu wataadhibiwa na Allah na Allah atawaangamiza, ya nini mnajisumbua? Wale watu waumini walikuwa wanawajibu wenzao wakiwaambia, ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un. Ilikuwa tu ni udhuru tunataka kwa Allah. Wakati Allah atatuuliza mbona nyinyi hamkuwakataza wenzenu, tumwambie Allah, hii ndio udhuru wetu, tuliwakataza lakini walikataa. Ma'dhiratan ila rabbikum, ni udhuru tu kwa Allah, si kwamba sisi tutawaongoza. Walaallahum yarji'un, huenda wakarudi, huenda wakamwogopa Allah. Lakini falamma nasu ma dhukiru bih, wakati waliposahau yale ambayo kwamba walikuwa wanakumbushwa, anjaina alladhina yanhauna anisu, Allah aliwaokoa wale ambao kwamba wanakataza maovu. Allah aliwaokoa wale ambao kwamba walikuwa wanaambia watu msifanye. Wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabi ba'isin bima kanu yafsukun, tukawachukua wale ambao kwamba walikuwa wanafanya uharibifu na wale madhalim kwa adhabu kali kwa yale ambao kwamba walikuwa wanayafanya. Allah aliwapa adhabu gani? Falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin, wakati walipokataa yale ambayo kwamba wanaamrishwa, wakafanya kibri, wakasema si kazi yetu, tuacheni sisi hao, lakum dinukum waliyadin. Kuna watu wanatamka maneno hayo wakati ambao kwamba unamlingania mwenzako. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia wale watu, kunu qiradatan khasiin, kuweni manyani wadhalilifu. Na hii adhabu, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, haiko mbali sana. Watu wa Lut walipoangamizwa tuliambiwa hivyo, na karne zote zilizoangamizwa ni Allah amewaangamiza, na Allah ambao amewaangamiza hao, wallahi hashindwi kutuangamiza sisi. Nawaambia hiki kisa kwa sababu gani? Kwa sababu hii kisa iko na ibra kubwa sana. Ndio maana Allah Akatuhadithia sisi ummati Muhammad tuweze kufahamu, si story tu ikae, tufanyeni ibra, tuweke katika moyo wetu na akili yetu. Kwa nini watu walikuwa wanaenda kuwakataza watu? Ilikuwa ni kwa sababu ya maadhira. Leo tumepatiwa amana, amana ambayo mbingu imekataa, ardhi imekataa, jabali imekataa, mimi na wewe tumeichukua, alafu tunaichezea hiyo amana kwa sababu ya kibri ambayo iko ndani ya moyo wetu, japo tutakataa tuseme sisi hatuna kibri. Amana ipi? Allah anasema inna aradna al-amana ala samawat wal ard wal jibal faabaina an yahmilnaha wa hamalaha man wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Allah anasema tulipatia amana mlima na ardhi na jabali, zikakataa, zikasema ya Allah hatuwezi, usitupatie amana ya Qur'ani, usitupatie amana ya kusali, usitupatie amana ya somo, hatutaweza. Allah anasema nilizihurumia nikazichukulia hiyo amana, wa hamalaha al-insan, akaibeba mimi na wewe hiyo amana. Wasala, ukasema nitaswali, ukasema nitafunga, ukasema nitamwabudu Allah, ukasema mimi ni Muislamu, ukasema nitatii. Allah anasema innahu, hakika huyu mwanadamu aliyechukua amana, kana innahu kana dhaluman jahula, ni dhalimu mkubwa wa nafsi yake na ni mjinga sana. Amechukua amana kubwa alafu anaichezea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyuadhib Allah, Allah tawaadhib munafiquna walmunafiqat walmushrikina walmushrikat wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat. Allah anasema nitawaadhibu wanafiki wale ambao kwamba wameichukua amana kimchezo, wanamdanganya Allah, sisi ni Waislamu. Wakienda huko wanawaongea Waislamu vibaya, wakienda kando wanamuasi Allah kwa siri, kwa sababu wanafikiria Allah hawaoni. Walmushrikin, wale wanaopinga hiyo amana wakasema hatutaki, Allah anawaandalia adhabu. Ni nani peke yake atafaulu? Wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat. Kama wewe hautakuwa mu'min, kama wewe hautakuwa mkweli na Allah, kama hautakuwa mkweli na nafsi yako, wallahi usijidanganye. Allah subhanahu wa ta'ala hadanganywi. Usijidanganye, kwa sababu ni kujidanganya huko. Usijidanganye, Allah hadanganywi. Allah anajua kila kitu. Saa hizi sisi Waislamu si ndio tunajua kuna kiyama, tunajua kuna jazaa, tunajua kuna kufufuliwa, lakini wapi hospitali za Waislamu? Wapi shule za Waislamu? Wapi basari za Waislamu? Mbona imekuwa tunasomeshewa watoto wetu na wasiokuwa Waislamu, wasioijua amana, wasiojua kiyama, watu ambao kwamba ni wakhiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni waongo, si kwamba hatuna mali. Allah ametupa mali, wallahi tuko na mali. Mtu ambao kwamba ni tajiri saa hizi East Africa nzima ni Muislamu, mwenye anamiliki Azam kutoka Tanzania ni Muislamu. Si kwamba Allah hajaturuzuku. Kila siku tunaambia ya Razaqu ruzuqna, Rabbana atina fi dunya hasana. Allah anatupa, lakini Allah akitupa tunafanya ubakhili, tunaficha. Allah akitupa tunawadharau maimamu na mashekhe, hakuna kitu tunawapatia. Angalieni nyumba za ibada za wasiokuwa Waislamu. Wallahi yule ambaye kwamba ni kiongozi ako na gari, ako na nyumba, ako watoto wake wanasoma shule nzuri, alafu kuja kwa Muislamu ambao kwamba anaswalisha mabilionea, mamilionea, hana hata pikipiki hana. Hati nini? Akimiliki anaambiwa hiyo yake ni ya wizi, amekula pesa ya msikiti ndio akanunua nayo. Kwani ana haki ya kuwa naye na ni kiongozi wako? Mwangalie hafidhul Qur'ani aliyehifadhi Qur'an. Na mimi wakati niko madrasa, wallahi ilikuwa ni shutma kubwa sana. Watu wanakuongelea, wanakuambia unaenda kusoma dini utafanya kazi gani? Wewe unaenda kusoma dini utafanya nini? Utapata nini? Maneno haya hayatoki kwa kufara, yanatoka kwa Muislamu aliyesema la ilaha illa Allah. Hii kalima tunaichezea Waislamu. Tuweni wa kweli, tuacheni kuwa waongo. Hii kalima iko na sharti, iko na nguzo, iko na maamrisho. We umetii, tii kikweli, wacha kutii kinafiki, wacha kutii kiuongo uongo. Saa hizi nikiwaambia hivyo ni kwa sababu ya da'wa. Da'wa ina nini? Da'wa hii ambayo inafanywa pale nje, najua iko na vita vingi sana, kwa sababu ndio njia peke yake Kenya mzima ya kuwalingania watu kwa Uislamu. Waislamu hawana kitu kingine ya kuwaita watu katika Uislamu isipokuwa dawa ya nje peke yake.
Wasiokuwa Waislamu wako na njia ngapi ya kuwaita watu kwa kufuru? Wako na hospitali za bure, unaambiwa ununue kadi shilingi 20 peke yake, mtoto wako atatibiwa. Wako na hospitali za bure, unaambiwa lete mtoto hata kama wewe ni Muislamu, hatujali. Yesu ashakuchukulia, Yesu ashakubebea matatizo yako, wewe mlete tu mtoto wako, tutamsomesha mpaka university. Wasiokuwa Waislamu wako na basari zinagawanywa kwa nyumba ya ibada, lakini Waislamu hawana. Waislamu hawashughuliki. Waislamu sio kazi yao hiyo. Kila mtu nafsi nafsi nafsi. Hii mmejifunza kwa nani ndugu zangu? Qur'ani haijatufunza hivyo. Innamal mu'minuna ikhwa, kila muumini ni ndugu ya muumini mwenzake, lakini huu ndugu ni hapa msikitini tu, wakiwa msikitini tena maalasaf, hata msikitini yenyewe huo ndugu unawezekana usifanye kazi. Mtu akitoka nje, Muislamu unaweza ukaambia salamu alaikum, akuangalia kwambia pana, sasa hii anafikiria unataka kumuomba, anafikiria unataka kitu kutoka kwake. Wallahi hataki kitu kutoka kwenu, ni faida yenu. Tunawaambia man amila salihan falinafsi. Wewe ukifanya khairi ni kwa ajili ya nafsi yako, unifanyii mimi. Nikifanya ni kwa ajili ya nafsi yangu, sikufanyii. Baba yangu akifanya khairi anifanyii, akienda haji anifanyii. Sana sana vijana, amkeni na mzindukeni. Ukiona baba yako anasali fajiri, si thawabu yako hiyo, ni thawabu yake. Baba yako anaenda haji, si thawabu yako, ni thawabu yake. Wacha mambo ya Manchester na Arsenal, wacha mambo ya wanamziki, wacha mambo ya kujiigiza na makufar. Mtume Muhammad yako hapo mbele yako, mwige. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mko na kiigizo kizuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, laiti ingekuwa sio kwamba Mwenyezi Mungu anarudisha Waislamu kwa Waislamu na kuwaambia takeni msaada kwa Waislamu, wallahi ma waqafna huna, hatungesimama kabisa abadan, kwa sababu madharau ambao Waislamu wanatufanyia hata kufari hawatufanyii. Madharau ambayo inatoka kwa Waislamu haitoki hata kwa makufari. Makufari wanapanga mbele ya msikiti wenu namna ambao Uislamu utakandamizwa, kila mtu kimya. Ilipangwa siku 7 na tukatumiwa barua tukaambiwa leo tunaweka mkutano mbele ya msikiti wa Jamia wa Nakuru. Ilikuwa ni wiki 2 wiki 3 iliyopita au mwezi juzi nadhani. Hiyo barua ilitumiwa amiri na mimi nilisoma. Imeandikwa tutawalipa mshahara wa hadhiri, tutawalipia shule ya watoto wao na tutawatengenezea kila wanachokihitaji. Kazi yao ni nini? Watembee kwenye mji wagonganishe aya ya Qur'ani na waritadishe watu. Ilifanywa mbele ya msikiti Waislamu wakisikia, ikawa ni kimya, hakuna mtu aliongea. Kwa sababu gani? Sio biashara yake, sio kazi yake, sio watoto wake wameguswa. Kilichoguswa ni Uislamu, na Uislamu kwenye kalbi yake haina nafasi. Ikabidi watu wanyamaze. Hakuna shekhe aliyezungumza wala ustadhi aliyezungumza. Si kwamba nikiwaambia hivi nawaambia kwa furaha, wallahi ni uchungu sana, inauma wakati ambao kwamba Uislamu inadhalilika kana kwamba hakuna Waislamu, wamebaki Waislamu wa jina peke yake. Hii sio topic. Topic ni sisi kushikana na hii dini kikweli. Tuache kushikana na hii dini kirongorongo, tuache kushikana na hii dini kimaslahi maslahi. Ikitokea maslahi tuko pamoja, maslahi ikikosekana watu mutafariqun. Hiyo sio Uislamu. Mtume hajatufundisha hiyo. Almu'min mu'min na waumini wote kamathali jasadin wahid, ni mfano wa mwili mmoja. Mtume anatuambia idha shtaka minhu udhun, laiti itaumia moja katika viungo vya hiyo mwili, tadaa lahu sairul jasad, hiyo mwili nzima inaumwa. Muislamu hata kucha kidogo tu ikikotoka hii kucha hii kidole kidogo, unajua wewe mwenyewe usiku mzima vile ambao unateseka. Ukipatwa na homa, unajua vile ambao mwili mzima unateseka. Homa kucha ndio imeumia, lakini unakosa usingizi wakati macho haijaumia. Kwa nini? Kwa vile huruma iliyoko baina ya macho na kidole, huruma iliyoko baina ya mwili yako. Mbona hiyo huruma isiyoko baina ya Waislamu? Mbona msionee Uislamu huu, msiwe na ghira? Allah subhanahu wa ta'ala aliichukulia jabali amana, lakini jabali inasikia uchungu mpaka saa hii. Allah akiambiwa kuna mtoto. Leo Nakuru ni watu wangapi wanasema Allah ako na mtoto? Na nyinyi mnaisikia hii uchungu ama mnaiona kama kitu ya kawaida? Allah anasema waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda, wanasema Allah mwingi wa rehma ako na mtoto. Allah anawaambia laqad ji'tum shay'an idda, nyinyi mmeleta jambo ambalo linachukiza sana. Takadu samawatu yatafattarna min watanshaqu al-ard Watakhiru aljibalu hadda, mbingu inatamani ipasuke, ardhi inatamani ifunguke, jabali inatamani ianguke. Andau lirrahmani walada, kuambiwa tu Allah ako na mtoto. Je, wewe mu'min, wakati Allah anaambiwa ako na mtoto, kalbi yako inasikia vipi? Uchungu gani unahisi huku ndani? Kwa sababu hizi ni viumbe hazijapewa amana na zinasikia uchungu mpaka zinatamani kupasuka. Wallahi wewe unafaa uwe na uchungu zaidi na ufanye da'wa zaidi. Waislamu tunafanya kazi na wasiokuwa Waislamu, lakini tunaona haya kuambia Allah ni Mungu wa kweli. Tunafanya kazi na wasiokuwa Waislamu, tunaona haya kuambia Mtume Muhammad ndio mtume wa watu wote. Tunafanya kazi na wasiokuwa Waislamu, tunaona haya kuambia Allah ndio Mungu wako, wacha kuabudu vitu vingine, kwa sababu mtu atakuongea. Ikhwa, sitaki niwarefushie, nimeambiwa nifanye tu kidogo. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jammilna bil afiyati was salama وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم احفظ نساء المسلمين وارزقهن الحياء والحجاب يا رب العالمين. اللهم ارزق شيوخنا الهدى والحكمة يا رب العالمين، ويسر لنا طريق الهدى واجعلنا سببا لمن اهتدى يا الله يا كريم يا الله. ارفع عنا البلاء والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.